Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zangu. Leo nimependa kuzungumzia mti huu walau kwa uchache, licha kuwa jina limenitoka kidogo, lakini mti huu ni mzuri sana kwa wale ambao kwamba wanapokula nyama, wanapokuwa wametamani nyama, ama mtu anapokula nyama basi anakuwa baada ya kula anatokwa na wanaita allergy, anatokwa na kama pelepele hazieleweki. Kuna wengine wanafura, anafura mdomo mwingine, mwingine anavimba uso, mwingine mwili mzima. Sasa achukue mti huu, chukua nyama zako, chukua na mti huu, pika na mti huu, chukua majani yake, alafu katakata, weka nyama zako, chemsha, alafu unga sasa ukiwa mti huu uko ndani. Wallahi utakula nyama zako vizuri, pasi na shida, pasi na shida yoyote kwamba eti baada hapo utapata hiyo athari ya kuvimba, maybe ni mwili mzima, ni sura, ni mdomo, hiyo itakuwa imeondoka biidhnillah. Na msisahau pia kununua vitabu vyangu pendwa kabisa, wengi wana enjoy. Lakini pia msisahau kujiunga na group langu la WhatsApp, group langu la kujifunza tiba mbalimbali, maarifa mbalimbali. Kujiunga ni bure, lakini unalipia kwa mwezi shilingi 500. Inshallah nawakaribisha nyote wale ambao mko YouTube, msikose kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa group mbalimbali ili sote tupate faida inshallah. Wabillahi taufik.